Hello wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii ya Nuhu Online TV ambao mnapenda kunifuatilia na nimepata komenti nyingi sana kupitia mafunzo ambayo huwa ninayatoa. Wengi wameniuliza nini maana ya crypto holding na sababu ambazo zinasababisha kupanda au kushuka kwa crypto. Sasa ninapenda nikukaribishe kwenye chaneli hii ya Nuhu Online TV ambapo utapata mafunzo ya kina juu ya masuala ya crypto holding. Title inasema hivi: sababu zinazosababisha kupanda au kushuka kwa crypto. Kabla ya kuendelea, napenda nikukaribishe tena ambapo utajifunza crypto holding, maana ya crypto holding. Nasema hivi, holding katika tafsiri ya kawaida kwa Kiswahili inamaanisha kushikilia. Yaani holding ni kushika kitu au kushikilia kitu, sawa, au kukitunza kitu sehemu. Hiyo ndiyo tunaita holding. Au holding ni kitendo cha kuchambua na kununua sarafu mtandao, yani crypto, katika thamani fulani na kuishikilia kwa kipindi cha muda fulani. Inaweza kuwa siku, wiki, miezi au miaka kadhaa, kwa malengo ya kuuza kwa bei fulani ya juu mara itakapopanda thamani, hivyo kujipatia faida. Moja kati ya sifa na tabia za sarafu mtandao ni kuongezeka appreciate na kushuka decrease kwa thamani. Kwa Kiingereza kitendo hiki tunaita volatility. Hivyo kutokana na tabia hiyo, wawekezaji wanapata fursa ya kuwekeza kununua sarafu hizi katika bei ambayo ni ndogo kulingana na aina ya crypto wanayoihitaji kwa muda husika na kuja kuuza baadaye kwa faida kipindi crypto husika inapoongezeka au kupanda thamani, hivyo wakapata faida au kuwawezesha wawekezaji kujitengenezea kipato kutoka kwenye uwekezaji wao. Sababu zinazosababisha kupanda au kushuka kwa crypto. Je, ni sababu zipi zinazopelekea au kusababisha soko la cryptocurrency kupanda au kushuka thamani? Soko lolote la fedha au uchumi, financial market, duniani linaongozwa na kanuni kuu moja inayoitwa kanuni ya mahitaji, yani demand, na usambazaji, supply. Kanuni hii ni maarufu sana katika lugha ya Kiingereza ikiitwa the law of demand and supply. Kama ilivyo kwenye masoko mengine ya kifedha, mfano hisa, yani stock, hati fungani, yani bonds na kadhalika. Ndivyo kanuni hii inayoliongoza, sawa, na kuliendesha soko la sarafu mtandao. Je, demand, mahitaji ni nini katika uchumi? Ni kiasi cha bidhaa au huduma ambayo wateja wako tayari kuinunua sokoni. Namba nimeziweka hapa, namba za simu, tanitafuta, nitakutumia kitini kama ukihitaji. Katika uwanja wa cryptocurrency, demand humaanisha ongezeko la wawekezaji katika ununuzi wa sarafu za mtandao. Demand ndiyo inafanya thamani ya asset yoyote kuongezeka au kupanda thamani. Asset ni kitu chochote chenye kutunza thamani siku hadi siku kulingana na matumizi yake. Mfano wa asset ni kama ardhi, hisa, pesa na kadhalika. Crypto ni asset ya kidijitali. Je, nini maana ya supply au usambazaji katika uchumi? Ni kiasi cha huduma au bidhaa ambazo zinaingizwa na kupatikana sokoni kwa ajili ya wateja kununua. Katika uwanja wa sarafu mtandao, supply humaanisha kiwango cha crypto ambacho huingia sokoni kwa ajili ya kununuliwa au kutumika kwa wawekezaji. Supply hufanya soko la crypto kushuka au kubalance. Usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV ili kwa kila video basi ambazo nitakuwa nimeupload uwe wa kwanza. Pia usisahau kulike na kucomment. Share video hii kwa marafiki zako waendelee kujifunza. Tunaendelea. The law of demand and supply katika lugha ya Kiswahili huitwa kanuni ya mahitaji na usambazaji.
Kanuni hii ndiyo huliongoza soko la sarafu mtandao crypto. Thamani ya bidhaa au huduma yoyote kutokana na kiwango cha usambazaji na uhitaji wa bidhaa husika, ikiwa kama supply ikiwa kubwa kuliko uhitaji wa wateja demand, bidhaa au huduma yoyote ni lazima ishuke thamani kwa sababu inapatikana kwa wingi kuliko inavyohitajika. Demand, yani kwa Kiswahili mahitaji, ikiwa kubwa kuliko supply, bidhaa au huduma itakuwa ghali au itapanda thamani kulingana na uhaba au uchache, yani scarcity, sawa, wa huduma au bidhaa husika sokoni. Hii ni kwa sababu uhitaji wa bidhaa au huduma husika kwa wateja ni mkubwa kuliko kiasi cha huduma au bidhaa zinazopatikana sokoni. Hivyo huwa inafanya wateja walipie bidhaa chache lakini kwa gharama kubwa, au kwa maana nyingine huwafanya wasambazaji wauze bidhaa au huduma kwa gharama ambayo ni kubwa sokoni. Hivyo sasa, katika soko la cryptocurrency, thamani ya crypto zote hutokana na supply na demand. Ikiwa kama supply ni kubwa kuliko demand juu ya crypto fulani, thamani ya crypto hiyo itashuka tu. Lakini kama demand ni kubwa kutoka supply kwenye crypto fulani, thamani yake itapanda au kuongezeka. Crypto hutengeneza chini ya mfumo wa blockchain ambao unahifadhi taarifa katika uwazi, yani transparency, lakini pia ni decentralized, sawa na public duniani kote. Hivyo hufanya thamani yake kuwa katika mikono ya wawekezaji au watumiaji wote duniani. Kanuni ya mahitaji sasa, hii demand na supply ndiyo inayoongoza mwenendo wa thamani za crypto zote, lakini nyuma ya kanuni hiyo zipo sababu mbalimbali muhimu ambazo ndizo zinachangia, yani either supply kuwa kubwa kuliko uhitaji au demand, au uhitaji kuwa mkubwa dhidi ya usambazaji. Kwa maana nyingine tunaweza sema ni sababu zinazosababisha kupanda na kushuka kwa soko la cryptocurrency. Sababu za ndani, yani internal, zinazosababisha kushuka na kupanda kwa sarafu mtandao, yani crypto. Liquidity, yani ukwasi, ni kipimo, hali au uwezo wa asset fulani kuweza kubadilishika kuwa cash au asset nyingine ya aina moja kwa urahisi na uharaka bila kuathiri thamani yake. Liquidity ni sababu moja wapo kubwa inayosababisha kupanda au kushuka thamani kwa crypto mbalimbali. Liquidity katika crypto yoyote huwezeshwa na kiwango cha miamala kinachofanywa na wauzaji na wanunuzi katika crypto husika. Crypto ikikaa na liquidity kubwa, thamani yake pia huongezeka kwa urahisi na uharaka, kwa sababu liquidity kuwa kubwa ni kiashiria cha demand kuongezeka au kuwa kubwa katika crypto husika. Lakini ikiwa liquidity ni ndogo katika crypto fulani, kutakuwa na volatility kubwa sana na ya mara kwa mara katika crypto hiyo husika, katika ushukaji wa thamani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu liquidity ndogo ni kiashiria cha demand kuwa kidogo kwenye crypto husika. Faida ya liquidity katika crypto ni kuimarisha thamani katika crypto husika kwa kupunguza hatari, yaani risk, zinazoweza sababisha hasara katika crypto husika na kuratibu upandaji na ushukaji wa thamani katika crypto husika, yaani volatility. Je, utajuaje kuwa crypto fulani ina liquidity kubwa au ndogo? Njia rahisi ya kuangalia na kufahamu liquidity katika crypto fulani ni kwa kuangalia kiwango cha miamala kinachofanywa na wawekezaji, hususa wanunuzi na wauzaji katika crypto husika kwa siku. Ikiwa utaona ni kuanzia dola 100,000 na kuendelea kwa siku hiyo, crypto ina liquidity nzuri, Hivyo uwezo wake wa kukabiliana na volatility ni mkubwa zaidi. Lakini ukiona pengine kiwango cha miamala kinachofanyika katika crypto fulani kwa siku ni kidogo, mfano dola 1,000 na kadhalika, hiyo inakuwa na liquidity ndogo sana. Hivyo usishangae kuona volatility katika crypto hiyo kuwa kubwa sana. Liquidity ni sababu mojawapo ya ndani ambayo huchangia kupanda na kushuka kwa crypto, kwa sababu hutokana na kiwango cha fedha ambacho kinawekwa na kuwezeshwa ndani ya crypto husika, hivyo kudhihirisha kiwango cha uhitaji katika crypto husika ambacho huchangia thamani kupanda au kushuka kulingana na ukubwa au udogo wa liquidity hata crypto husika. Usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV. Siku nyingine nikija nitafundisha kuhusiana na halving. Halving lazima uifahamu. Hii hapa ni sababu nyingine ya ndani, yani technical, na ambayo husababisha kwa kiwango kikubwa sana kupanda na kushuka kwa soko la sarafu mtandao kwa kutengeneza au kuibua hype au attention za wawekezaji mbalimbali katika tasnia hii ya sarafu mtandao, na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kupanda na kushuka kwa soko la sarafu mtandao duniani. Yaani halving ni somo pana linalojitegemea katika topiki hii, hivyo utaelewa kwa uzuri katika kurasa za mbele au ambazo nitazielezea kwenye video nyingine, yani undani halving namna gani husababisha kupanda na kushuka kwa soko la cryptocurrency, kwani hiki ni kipengele muhimu sana kwa muwekezaji yoyote katika fursa ya holding na tasnia ya cryptocurrency kwa ujumla kukielewa kwa upande wake ili kupata matunda au matokeo mazuri katika safari ya uwekezaji katika masuala ya cryptocurrency. Asante na endelea kunifuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kulike na kucomment. Asante.